Nafasi ziko because watu wa Kinangop haswa wamechoka na uongozi wa kiongozi ambaye yuko pale. It is the second party for your information. Na akiwa second term, huyu ndugu yangu amesimama na chama ambacho bado niko nacho cha Jubilee, ila hafanyii wananchi kazi. There is no way mtu anapewa 220 million per financial year and is doing nothing. Na ndio maana we have decided as the people from Kinangop constituency that the change is now, and if it's not now, it is right now.
Kwa hivyo ile pesa 200 million ambayo amepewa iko kwenye account bado ama amefanya nao kitu?
Hakuna mambo inaonekana amefanya.
Iko pale kwenye account?
Ako nayo kwa maakaunti zake, anafanya sijui tu mambo kidogo kidogo twa kwenda kuhongana, amedanganyiliwa na huyu mtu anaitwa Githinji. Sasa wanatembea na women rep wa huko, wanatembea tu wakipeana peana pesa, anashikanisha watu tu anawapea pesa bila wananchi kugutuka kuwa hii ni pesa ya maendeleo. Maanake unapata shule mingi sana hazina darasa, hazina hata lango, shule ziko tu balaa, hata maabara hakuna.
Ni nini kipaumbele ambao wewe ukipata muda utaweza kuifanya ambao mbunge wa sasa afanye?
Mimi nasema hivi, watu wa Kinangop mkikubali kunipea nafasi, jambo la kwanza, security in our area. Security ni ya docket ya mbunge, na mi nataka kuambia mfano na ward ya Magumu. Ward ya Magumu ni ward kubwa sana, iko na warusha kura 12,000 plus, eh? Lakini police station ni moja ward mzima, a very big ward iko na police station moja. Kuna police station ilikuwa inatengenezwa pale Wakimbo Junction, hakuna kitu ili happen, haijaimalizika. Kuna police station ilikuwa inatengenezwa pale Mwendado, hakuna. So kitu ya kwanza ni ulinzi na usalama kwa wananchi. Hivyo kukiwa na usalama, mtu anaweza fanya biashara yake mpaka masaa yote na ajue yuko salama. Jambo la pili ni elimu. Elimu, elimu, elimu. Shule ziko, lakini ndani ya zile shule hakuna walimu wa kutosha. Ndani ya zile shule hakuna hata vitabu. Maabara unapata wanatumia thermometer sijui ngapi kwa watoto 10. You know, they are sharing vitu ambazo sensitively zinafaa zikuwe kila mwanafunzi ana kitu chake cha kutumia, especially this time ya CBC. We know very well that science and nini, it is a very sensitive docket, but watoto wetu hakuna kitu bado wanaelewa because they have not yet experienced the real structure.
Okay, labda ni mswada gani ambao unaona ni kama wewe ndio utakapopitishwa kama mbunge ambao utaweza kuisponsor ili iweze kusaidia watu wa Kinangop ambao unatarajia kuwa mbunge?
Jambo la kwanza ambalo mimi naweza kubali ni kitu na jambo ambalo nitasukuma upande wetu wa Kinangop. Wacha nikuambie, hakuna mahali kuna chakula kingi kama Kinangop. Hata saizi ukienda nyumbani utapata mamako anapea sukuma kuku, anapea kuku carrots na nini. Mbona market hakuna? Na saizi kuna watu ambao tunaona nchini wameexcel sana, wanatengeneza kampuni, wanachukua yale mimea na yale mavuno, wana export, wanapata pesa. Sijui ama tunaelewana.
Labda inaweza kuwa labda wale kukosa ile pesa ni kama ni tabia mbaya tu ama ni policy issue ambao mnakosa pale.
Kule kwetu si ati kuna shida ya polisi. Shida yetu ni ule kiongozi ambaye tuko na yeye, ana tabia mbaya, ni mlafi. Na mimi nataka kukuambia ndugu yangu, kuna tofauti ya mtu ambaye yuko njaa na mtu ambaye ni mlafi. Mtu ako njaa anashiba, mtu mlafi ashibi. Sasa huyu kiongozi wetu Kwenya Thuku Zachary ni mlafi aje, amekuwa pale kutoka 2017 mpaka sasa hivi akiwa mbunge, na huyu mjumbe wetu ambaye yuko wakati huu hajaitosheka kukula pesa ya umma. Unashangaa ni kazi gani? Barabara hakuna, hata kama ni za devolved government barabara bado anafaa achangie kusukuma. Unapata ukienda kwa mahospitali hakuna dawa, unashindwa huyu kama mjumbe akifika pale katika makao makuu bunge la kitaifa, anafaa anapeleka motion, anauliza swali, gavana badilisha, anaitwa anaulizwa maswali, but huyu mjumbe badala hivyo yeye jambo anafikiria kufuata Ruto nyuma, kufuata Ruto nyuma hivi, Kwenda huko kuambia watu waseme two term, wapigwe picha, akuje apewe pesa. Anahongwa, alafu wananchi wanaambiwa hii ni pesa tunawapea, ila picha zikipelekwa huku unasikia hiyo pesa inapewa pesa in the name of public participation. Huyo ni mtu mnafiki na mtu ambaye hafai kuongoza katika hii nchi.
Umetaja mambo ambayo ni ya ufisadi ambao huyu mbunge aliyoko sasa ameweza kujihusisha kwayo kwa mara mingi. Labda umeweza kuwa na zile shahidi zako na labda umeweza kuwasilisha shahidi zako katika tume la EACC ili huyu mbunge aweze akachunguzwa na hatua kuchukuliwa.
Hapo hamna shaka, hiyo isikusumbue because tukipewa audit ya mambo ambayo tumefanya, audit ziko na audit ikiwa hapo, alisema Mtonyoro Primary amepeana milioni 6. Mtonyoro Primary yenye ametumia milioni 6, tuende kwa hiyo shule uone darasa la mwisho ni darasa ambazo ilitengenezwa miaka kadhaa iliisha.
Nauliza kama wewe mwenyewe umechukua jukumu ya kuweza kumhold to account kwa mambo yale.
Mimi nimefanya jinsi naweza, nimejaribu, nimejaribu, ila nikaona the best way ni niende nimburushe kwa hiyo kiti, atoke kwa hiyo kiti, hiyo nafasi ichukuliwe na mtu ambaye anajua jinsi ya kuongoza bila ufisadi, bila unafiki na mtu ambaye ni mkweli.
Okay, utakuwa unawania kwa hili kiti la ubunge kwa chama gani labda?
Chama ni moja tu, chama ni Jubilee Party. Jubilee Party, chama ambacho kimeongoza kwa miaka 10. For those 10 years that Jubilee Party led this nation, tuliona tofauti, na ndio maana sisi kama vijana tuliambia Matiang'i, toka from wherever ulikuwa huko World Bank, kuja uongoze nchi, na tukamwambia enda na Jubilee Party. Unajua kwa nini? Matiang'i tuliona kwa elimu, wengi wetu tulisoma na elimu ya Matiang'i, hakukuwa na kufukuzwa school fees. Wewe after kumaliza mtihani leo, after 3 days ushajua na alama zako, after 5 days ushajua alama zako. Huyo ni mtu mfanyakazi, akaingia kwa Ministry of Interior akararua kazi. Wakati wa corona alishika miezi kadhaa, miezi tu kadhaa alishika pale kwa Ministry ya Lands. Jamaa watu walipata title deeds, watu wenye walikuwa wamechukua mashamba yenyewe huko kwa misitu wakanyang'anywa, wakaambiwa mashamba si yenyu, mashamba ni hao maskini. Juu kuna mabwenyenye walikuwa wanachukua mashamba ya watu alafu wanaambia watu tulimieni, ila wenyewe hawajui huyu mtu ametengeneza title deed na asha own shamba yako.
So Jubilee iko ndani ya United Opposition ama iko pande gani?
Jubilee ni United Opposition, si hata iko ndani yenyewe, ni United Opposition. Jubilee Party ni United Opposition na wengine wote wanakuja watuungane na sisi. Manake ya kusema hivyo, tunaona United Opposition wengi tunasikia wakisema DCP inaongoza, lakini wacha nikwambie ukweli, DCP watu ambao wanajifanya kusimama na Gachagua, mmoja wao ni seneta wangu Methu. Chama yake ni gani mpaka leo? Ingia ORPP, chama yake UDA. So huyu ni mtu ambaye ako pale tu kuonwa. Ukiingia Karungo Thang'wa, ukiingia nani, bado wenyewe si member wa huko, lakini ukikuja kwa Jubilee na viongozi wa Jubilee, sisi tangu serikali ingie the first year, kitu ya kwanza tuliwekelea sufuria kwa kichwa, tukasema hii unga lazima ipelekwe jinsi inafaa, na juu tunajua huyu mtu Githinji anapenda kuchinja, na hiyo siku walikuwa na Gachagua, Gachagua akaona hii ukora haitawezekana, na ndio maana unasikia wakisema Gachagua alibangia Githinji meza, si ati ni nini, juu Githinji alitaka kuangamiza wenyewe nchi. Yes.
Kwa hivyo unamwamini Bwana Gachagua na Bwana Matiang'i sana kuwa wanaweza kuleta mabadiliko katika nchi.
Gachagua, Matiang'i, Kalonzo na wale wengine wote ambao wataungana na sisi ni vyema na watapeleka nchi mbele.
So iwapo watamchagua Bwana Gachagua kama labda mgombea katika kinyang'anyiro kinachokuja, unaona ni kama nyinyi mtaweza kumpa heko na kumpatia support?
Gachagua, viongozi wa upinzani wote wakimchagua hakuna shida, tutakubali, lakini let us be realistic. Gachagua was impeached. He is a very good guy. He was impeached. Na akiwa impeached, the reality is Electoral Board of Kenya IEBC haitamruhusu kuwa kwa ballot. You get me? But Gachagua atakuwa one of the main pillars na ni one of the main pillars ya kutengeneza united opposition.
Juu hata yeye mwenyewe hataki hii nchi iende jinsi aliona Kasongo atapeleka hii nchi.
Okay. Jinsi ambavyo umeweza kumsifia Bwana Matiang'i, eh? Inasemekana kuwa yeye anafanya tu kampeni zake katika boardrooms. Hiyo unasema vipi?
Unajua my friend, usisikize nini mingi, na wacha nikwambie, hii kuchemsha chemsha mawe mawe itaiva, eh? Hawa watu ni story tu wako nazo za jaba. Mimi nauliza hivi, simba akinyeshewa wengi udhania ni paka. Na sasa saa hizi unataka Matiang'i aanze kutembea na watu wa media ati ili aonekane anatembea? Matiang'i wananchi wenyewe wanajua ni nani, wanajua chenye wanafanya, unaelewa? Alafu Matiang'i anajulikana vizuri mpaka na dunia. Don't think ni mjinga sana ama dunia World Bank. Yeah, the World Bank ni jinga sana ikikuja kutafuta manager Kenya ambaye ni Matiang'i. Huyo mtu unadhania ni mtu hana strategy? Huyu mtu unadhania ana strategy? Alafu sasa akaongezea strategy kwa kuungana na chama yetu ya Jubilee. Saa hizi umeona katika chama yetu ya Jubilee, umeona vizuri amepatiwa hapo operation manager Kioni. Operation manager deputy mwenzake akiwa Kioni. Kioni mwenyewe unataka uelezee, umeona venye hii serikali ya Kenya Kwisha imehangaisha Jubilee. Kenya Kwisha imehangaisha Jubilee. Kioni akasimama kimwanaume, si amebishana nao, si wameshindwa kila kitu, na ni Kioni tu. Sasa niambie sasa, akili ya Kioni ya Matiang'i iko hapo, akili yangu mimi mwenyewe kama kijana iko pale, mtu wa grassroots, mtu ambaye anajua mambo ambayo yanaumiza kila mwananchi ikiwa pale, nini itashinda? Na advantage ya Matiang'i, ajipigi kifua. Matiang'i husikiza wananchi. Yes.
Tunashukuru sana kwa muda wako na tunakutakia kila la heri katika kinyang'anyiro kinachokuja.